Wa TBC.
Baadhi ya wakazi wa mkoa Geita wamelalamikia serikali kwa kuwanyang'anya maeneo wanayoyavumbua dhahabu na kuwamilikisha wachimbaji wakubwa, hivyo wachimbaji wadogo kukosa maeneo ya kuchimba na kusababisha uendeshaji wa maisha yao kuwa magumu. Kutokana na hali hiyo, wakazi wengi wa mkoa wa Geita wameitaka serikali kuwamilikisha maeneo wanayoyavumbua ili kusitokee migongano baadaye. Nazareth Ndekia ana taarifa kamili.
Haya ni baadhi ya maeneo ambayo wachimbaji wadogo huyatumia kuchimba dhahabu kwa kutumia dhana duni, na mashimo haya yanajulikana kwa jina la shapo au mduara. Wakazi na wafanyabiashara wa dhahabu mkoani Geita wamezungumzia hali ilivyo sasa ya uchimbaji.
Hapo vile vile kidogo upatikanaji wa dhahabu unakuwa ni hafifu sana kulingana na maeneo mengi yamebinafsishwa kwa wawekezaji wakubwa. Hivyo labda serikali ingeweza kuangalia wachimbaji wadogo wadogo, ijaribu kuwapatia maeneo ya kuchimba.
Siku za nyuma kabla hatujadhibitiwa, machimbo yalikuwa mengi na upatikanaji wa dhahabu ulikuwa ni mwingi, lakini sasa hivi kila sehemu mchimbaji akienda ni eneo la mzungu, eneo limeshapejiwa. Kwa hiyo inakuwa sasa hivi kwa kweli upatikanaji sio mzuri.
Maeneo mengine yako tupu. Kwa hiyo mchimbaji mdogo anapofika yale maeneo akapata ule uzalishaji dhahabu ambayo inapatikana karibu, serikali inakuja anasema hapa kuna leseni ya kampuni kubwa, mnatakiwa mtafute maeneo ambayo hayana leseni kubwa, kwa sababu sheria ya madini nasema penye leseni kubwa leseni ndogo haipandi.
Akizungumzia swala la wachimbaji wadogo kunyang'anywa maeneo na kupewa mwekezaji mkubwa, kaimu afisa madini mkazi mkoa wa Geita Fabian Mshai amesema kuwa ni ukosefu wa elimu inahusiana na sheria ya madini, kwani wengi wao huhodhi maeneo bila kibali toka ofisi ya madini.
Walio wengi pia bado hawaelewi hii sheria inasema nini na inawataka wafanye nini, na ndio maana kuna malalamiko baadhi tunayasikia kwamba wachimbaji wadogo hawa ambao wanaenda wanafukua fukua wanakutana na hizo dhahabu, then wanasema kwamba wao wamevumbua, halafu tena wananyang'anywa hayo maeneo. Lakini niseme tu katika hilo si kweli, kwa sababu ukiisoma vizuri na ukaielewa sheria ya madini utajua unachotakiwa kufanya kabla hata ya kuanza utafiti wa maeneo hayo, kwa sababu sheria inakutaka wewe uombe kibali, uombe leseni kwanza ili ufanye shughuli hizo za uchimbaji. Sasa unakuta wachimbaji wa kutokuelewa au kwa kufanya makusudi saa zingine, basi wanakwenda wanachimba tu, wakishafikia kwenye mwamba wanasema sisi tunafukuzwa.
Kutoka mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.